Hey guys, mambo vipi? I hope mko poa. Jamani, na swali nataka niwaulize, lakini nataka muwe wa kweli. Mfano, sasa hivi kwenye akaunti yako imeingia milioni 50 na hujui ilipotoka, utaitumia au utaacha? Please be honest. Imeingia milioni 50 kwenye akaunti yako, hujui nani kakuwekea, hujui ilipotoka, hiyo hela utaitumia au utaacha? Naomba komenti zenu. Okay, nimesoma komenti zenu wote. Lile swali ambalo nimewauliza kwamba ikitokea mtu akaweka pesa kwenye akaunti yako utatumia au utaacha bila kujua hizo pesa zimetoka wapi. Kwa hiyo kuna wengine wamesema wataacha na kuna wengine wamesema watazitumia. Okay, kwa nini nimewauliza hilo swali? Nimewauliza hilo swali kwa sababu kuna mtu alipokea pesa kwenye akaunti yake bila kujua zilipotoka akazitumia. Lakini kilichokuja kumtokea Mungu peke yake ndo anajua. Yaani mateso anayopitia huyo mtu sasa hivi siwezi kukuelezea. Kutumia pesa ambayo hujui ilipotoka, hilo ni tatizo. Yeye alipokea zile pesa akazitumia kama wale ambao walisema kwamba watatumia. Kumbe hizo pesa bwana ni pesa za kishetani. Sasa hivi anafosiwa kuingia kwenye mikataba ambayo alikuwa hajui wala hawazi kama anaweza akaingia. Imefikia point anatakiwa sacrifice, atoe sacrifice ya mtu wake wa karibu kwa sababu ya zile pesa ambazo alizitumia. Na mbaya zaidi, hao watu hawataki hiyo pesa irudishwe. Yaani wao wamesha muhesabu kama ni mmoja wao. Kwa hiyo unapopata kitu au hizo pesa bila kujua zilipotoka ukatumia, hilo ni tatizo. Kwa hiyo nachoweza kukushauri ndugu yangu, acha tamaa. Usipende kutumia vitu usipojua vilipotoka. Ili swala limenishtua sana na limenishangaza sana. Kwa hiyo kuna watu wanachukua watu kinguvu kwenye mikataba yao au kwenye maagano yao bila watu kujua au watu kutaka. Shida anayopitia huyo mtu sasa hivi siwezi kukuelezea, ni Mungu tu aingilie kati. Lakini hao watu hawataki hizo hela zirudi, wanachotaka huyo mtu afanye wanachomwambia akifanye. Jamani, najua maisha ni magumu, najua tuna shida sana, najua tunatamani kuwa na maisha mazuri, lakini ogopa sana vitu vya watu, ogopa mali za watu. Nadhani nilishai kuzungumzia hili swala kipindi fulani kuhusu watu fulani walitakaga utajiri. Nilikutana na mtu mmoja akapata matatizo. Kwa hiyo haina umbali sana na hili ambalo limetokea sasa hivi nalowaelezea. Kwa hiyo jitahidi, ukiona vitu ambavyo sio vyako rudisha au acha, kwa sababu huwezi jua ni mtego gani umetegwa. Ogopa mali za watu. Kama nilivyowaambia, kuna watu wana hela, kuna watu wana hela nyingi sana, kuna watu wana mali nyingi sana, lakini huwezi jua walipozitoa. Usiku wanalia wenyewe kwenye kona zao bila wewe kujua. Usitamani kitu cha mtu maisha. Tafuta hela zako kitaratibu, utumie kwa amani, kwa sababu mwisho wa siku amani ya moyo ndo kila kitu. Kwa hiyo nakushauri tu, hizo hela mfano zingeingia kwenye akaunti yako au ikitokea kwako imetokea hivyo, acha hizo hela, usizitumie, huo ni mtego.